Kaburini na wala huwezi tena kufanikiwa. Mbegu unazozitoa zile nutufa zinatoka zimeshakwisha kufa, zinaingia kwenye kizazi mfu. Subhanallah. Ili tuweze kujiondosha ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Ama kitu kingine, makusudio mengine ya mchawi ni kufunga usiweze kufanya tendo la ndoa. Wapo watu wanaofungwa wasiweze kufanya tendo la ndoa. Mtu ana mke wake mzuri, mashallah barakallah, ameoa kwa uhalali baina ya Mwenyezi Mungu na yeye, mikataba imeweza kupatikana na uhalali ukaweza kupatikana, lakini mtu huyu hana nguvu za kiume, mtu huyu hana uwezo wa kuweza kutungisha mimba. Mke wake atamuona kama mwanamume mwenzie tu, wamelala tu, anawezekana kwa wiki akapata mara moja tu, au kwa mwezi akapata mara moja tu, na akipata hiyo mara moja kurudia tena ni Allahu wa rasuluhu a'lam. Nini kusudio? Tunaenda kumuondosha huyu pale alipozikwa katika makaburi, kwa namna ambavyo alivyoapiziwa katika kaburi lile. Anasema naenda kuua nguvu za fulani bin fulani, nguvu zake za kiume zife, asipate kizazi, asipate kuzaa, nutfa zake zife kama alivyokufa mtu katika kaburi hili. Nusura yake ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Au dalili nyingine, kutia maradhi ya kupooza. Mtu unapoozeshwa maradhi ya mwili wako, mtu amepooza uso, amepooza mdomo, amepooza mikono, amepooza miguu, amepooza upande mzima wa mwili wake. Ananuiliziwa vile vile kwamba kama mtu huyu aliyopo kaburini amekufa, hawezi kujigeuza, hawezi kupinduka, viungo vyake haviwezi kutikisika tena, basi na fulani bin fulani viungo vyake vife. Subhanallah, subhanallah. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Lakini ikitokelezea kwamba tatizo hili tayari limeshakufika, basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Biidhnillahi subhanahu wa subhana, itaenda kukuondosha huko uliko na ukarudia, ndugu yangu uliyekuwa mzuri, kijana uliyekuwa mzuri, baba uliyekuwa na afya njema, mama uliyekuwa na afya njema. Kwa hiyo yapo makusudio mengi tu, na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nimekuelekeza, lakini yapo mengi ambayo yanapelekea makusudio ya mchawi kuweza kufanya uchawi wake, ila itategemeana tu na mchawi nini alichokikusudia kwako wewe, mmeudhiana nini, amehasidika kwako kitu gani, amepata kijicho kwako cha namna gani, ili aweze kufanyia mabaya ya aina kadha wa kadha. Ikhwani, ndugu zangu, leo kwa mada hii nitaishia hapa, lakini nipende kuambia kabla sijakuaga, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja tu, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ile ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa